Naam kabisa, hii ni Sanga Media Tanzania, na hapa mbele ya kamera tupo na shabiki wa Simba Sport Club ambaye siku ya jana tulitembea naye sehemu mbalimbali ikiwemo Pugu Kinyamwezi, tukaenda mpaka Zingiziwa kuzindua tawi, pia tukafika mpaka Chamanzi kwenda kuzindua tawi. Safari ikaishia pale, na leo hapa Magomeni Mikumi katika tawi la Mpira Pesa yupo naye tena kuelekea maeneo mengine ya jijini Dar es Salaam. Habari
Shwari shwari shwari.
za toka jana?
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama. Binafsi niko salama kabisa, namshukuru Mungu niko salama, ndio maana nimefika mapema ili kuweza kuwasubiria wanasimba wenzangu ili kuendeleza azima yetu ya kwenda kumchinja Atletico de Luanda ya Angola siku ya Jumapili. Ndio hivyo.
Kwa siku ya jana wewe kama shabiki wa Simba ulijifunza nini au uliingiza nini katika maisha yako?
Nimejifunza vitu vingi, lakini yote kwa yote kwamba jambo la msingi ni kuweza kufanya nini, kununua tiketi. Kama nilivyoandika, kata tiketi au nunua tiketi. Yaani maana yake tukiwa wengi uwanjani, tukiujaza uwanja, hata wachezaji ndani ya pichi wakiangalia kwenye majukwaa wanajua bwana hao wamekuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo tupambane, tuhakikishe kwamba tusiwavunje moyo ili tuweze kuchukua pointi tatu. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwamba mashabiki wote tuhakikishe kwamba tunakata tiketi kwa wingi ili kwenda kujaza wa Benjamin Mkapa, kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu sisi ndo pekee tuliobakia kwenye ule uwanja. Kwa hiyo lazima tufanye kwa hali na mali ili kuweza kujaza uwanja na pia sisi ndo watetezi pekee wa bendera ya Tanzania. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wenzangu popote walipo, tusiache, tukate tiketi, siku bado zipo. Leo ni siku ya Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi, tuendelee kukata tiketi ili tuweze kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ili mashabiki waweze kupata vitu vikubwa zaidi ya vile vya msimu ulioisha.
Naam kabisa. Jana tulifika maeneo ya Zingiziwa. Watu wengi waliamini kule kutakuwa na wanachama wachache sana wa Simba Sport Club, lakini walitusurprise hata sisi waandishi. Baada ya kufika pale tukakuta maandalizi makubwa na watu walikuwa wengi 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 sana. Hii inatokana na nini?
Ingekuwa mtandao tungesema sijui Airtel, sijui Tigo, kwa sababu kila sehemu ipo. Unajua Simba bwana ndo baba wa nchi. Sisi ndo tunasema kwamba icon ya Tanzania ya kwenye masuala ya football. Yaani hakuna timu yoyote Tanzania. Unaelewa? Nilimsikia mchambuzi mmoja na anasema hata wale shirikisho la mpira anawaambia kwamba wakajifunze kwa Simba kuhusiana na michuano ya kimataifa. Unaelewa? Kwa hiyo sisi iko wazi kwamba huwezi kupinga bwana, kuikataa Simba kwenye masuala ya michezo tena sasa hizi mechi za kafu, wewe sawa sawa unamkataa mzazi wako, tena wewe utapata laana kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba mambo ni mengi, vitu ni vingi, na Simba ndio eneo sahihi kwa mpira wa Tanzania. Viongozi wa Simba, yaani Simba wakati inaanzishwa watu walianzishwa kwa sababu ya futibolu. Wenzetu wakati wanaanzisha timu yao ilianzishwa kwa sababu ya kulumbana na maandamano ya mambo kama unaona, wakifungwa tu viongozi, si umeelewa? Wakifungwa viongozi fulani hafai, anatimuliwa sijui nini, umeelewa? Ndio hicho. Kwa hiyo ukisema ukikataa Simba kwenye masuala ya mpira, yani ya futibolu, ukiwakata viongozi wa Simba mpaka hapa tulipofikia, maana yake wewe sio mwana michezo, sio mwana futibolu. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba wajifunze kwetu, na kujifunza nako ni akili, wajifunze kwetu.
Na si zambi.
Sasa utakuwaje dhambi? Unajifunza, yani ukijifunza kwa mtu anayejua sio dhambi. Kwa hiyo waje wajifunze kwetu ili wapate vitu vizuri zaidi ya vile. Umeelewa? Sisi kufika nafasi ya 5 sio kazi ndogo, watu wamewekeza pesa, watu wanafanya kazi. Pamoja na mambo yote yanatokea tokea, mitafaruku ya hapa na pale ya mashabiki kwenye media hizi, umeelewa? Lakini bado tunasimama imara kuweza kufanya nini? Simba inasonga mbele. Umeelewa?
Naam, na siku ya leo ndio siku rasmi ambayo Simba Sport wanaenda kuzindua jezi yao ya kimataifa. Kwa uchache naomba ulielezee ili wewe kama shabiki wa Simba.
Mimi sina shaka kwa sababu mzabuni wa vifaa vya michezo vya wa Simba Sports ni mtu ambaye anapenda sifa. Hapendi sifa zile za ambazo hazistahili, anapenda sifa zile kutoa vitu vizuri. Unajua Wahaya wanapendaga sifa. Mwaya hata kama akiwa na 2000 atakwambia na 200,000. Umeelewa? Waya ndivyo walivyo, wanapenda sifa. Kwa hiyo hizi jezi za ndani ya ligi ya ndani ni bora, lakini zinakuja kutoka bora zaidi ya ile. Tofauti na wenzetu. Yaani msiba juu ya msiba. Si umeelewa? Yaani kuna msiba alafu kuongeza msiba. Yaani baada ya kwa yaani mimi nashangaa kweli. Wale watakiwa watoe jezi zenye quality ili mashabiki wao wawapunguzie machungu. Lakini wewe jezi za ligi mbovu, wachezaji wabovu, jezi za mataifa mbovu zaidi. Ya, ndugu yangu. Yaani sasa hapo unakimbilia wapi? Huna pa kujitetea. Lakini sisi tunaona tumefungwa, lakini tunawaambia tumeskani. Hatujafungwa kwenye ngao.
Tumefungwa, lakini tuna skani jezi quality, lakini kaziangalia kwao. Sisi tumetoa mwezi mmoja, mwezi wa 8, kaziangalia kwao, afu njoo ziangalie hizi hapa. Alafu anambia hii nimechukua Superdome. Siku ya uzinduzi nilikuwepo Superdome, hii ndio nimechukua Superdome pale. Iangalie mpaka leo inawaka. Umeelewa? Haya, kaziangalia za kwao.
Lakini wenyewe wanasema uzi wao wa kimataifa ni mzuri kushinda ule wa ligi.
Sasa una uzuri gani? Watu wanangamua, huyu anasema mwingine anafanana na zile apron za mama ntilie, mwingine anakuambia sijui kama box la 18 la uwanja, mwingine anakuambia sijui kama mfuko wa sukari ya Kagera Sugar. Wale haki ya Mungu wala. Yaani mwaka huu tutaona mengi. Sasa mimi nikwambie kitu, nikupe siri. Kesho kutwa kuna zama inakuja kutokea, unajua. Juzi si walifungwa na KMC pale 3. Sasa kule kwa taarifa nilizozipata wale AS FAR Rabat wale nasikia wanakuja kurudisha zile zile 3.
Bwana asante sana.
Wale tukutane tarehe 23 Jumapili ndani ya Stadio Benjamin Mkapa tukaweze kumuangamiza Mwarabu
saa 10 kamili.
Sisi ndo watetezi tuliobakia. Wale wenzetu wamekimbilia kule. Waarabu kazi yao kula tende. Na tende kazi yake unaijua jinsi ya tende. Inachangamsha mwili. Kwa hiyo Mwarabu akina jinsi ya Ubaya Ubwela season 2 atateseka msimu huu.
Poa poa.